Stadi za maisha. Hii ni nyenzo muhimu katika jamii yoyote inayotengeneza misingi bora ya maendeleo. Jamii inaishi na kutafuta nyenzo muhimu za maisha ili kuyafanya maisha hayo kuwa bora zaidi katika jamii. Organization for Community Development (OCODE) ni shirika la maendeleo la jamii lisilokuwa la kiserikali nchini linalofanya kazi ya kuboresha maisha ya Watanzania wasiojiweza.
2022 mashirika ambayo ni washiriki wa reli tuliweza kufanya utafiti wa stadi za maisha ambapo tunaita Assessment of Life Skills and Values. Tuliweza kufanya utafiti kwenye wilaya 34 za Tanzania Bara, na utafiti huu ulikuwa unaangazia mambo makubwa manne. Jambo la kwanza, tulikuwa tunataka kuangalia hali halisi ya vijana kwenye stadi ya kuweza kujitambua, lakini pia kuweza kutatua matatizo, na tuliangalia pia stadi ya ushirikiano, na pia tukaangalia kipengele kimoja cha maadili kwa maana ya heshima. Kwa hiyo utafiti ambao ulifanyika mwaka 2022 ulionyesha kwa kiwango kikubwa vijana wa Kitanzania hawana stadi za maisha, na ikaonekana kwamba hata wale ambao wanamaliza chuo kikuu bado stadi zao ziko chini eh. Katika vijana ambao walifanyiwa stadi za maisha nao ilionekana kwamba hata swala la heshima bado liko chini. Mfano tunaweza tukatolea stadi ya heshima ambayo amini heshima ilionyesha kwamba iko kwa kiwango kidogo sana. Katika watoto 10 ilionekana watoto sita tu ndo wana hiyo stadi. Kwa hivyo kiwango ni kidogo, na hivyo sasa, baada ya kufanya huo utafiti, tukawa tumekuja na matokeo yanayoonyesha hali halisi ya stadi za maisha, na tukashirikisha wadau mbalimbali ikiwemo serikali, namna gani tunaweza kuboresha hizi stadi za maisha. Sasa tulivyokuja awamu ya pili, badala ya kuita assessment of life skills tunaita action for life skills and values, kwa maana ya kwamba tunaenda kufanya sasa vitendo kwa kuhakikisha kwamba watu wanazipata hizi stadi za maisha, na ndio maana tumeanza sasa na hawa wanakamati, kamati ya UWAWA pamoja na kamati za shule, viongozi wa dini ambao wakipata hii elimu ya stadi za maisha, wao wana majukwaa ya kuweza kuieneza zaidi hii elimu. Kamati wanaweza kutoa elimu kupitia vile vikao vya wazazi, lakini viongozi wa dini wanaweza kutoa elimu ya stadi za maisha misikitini, makanisani, na ndio maana tuko hapa kuhakikisha kwamba leo wanapata hii elimu na hii elimu inakwenda mbali zaidi, na mlengwa akiwa ni yule yule mtoto kwamba akuzwe na stadi za maisha na baadaye tupate kijana wa Kitanzania ambaye anajitambua, ana uwezo wa kutatua matatizo, anashirikiana katika jamii, lakini pia ana sifa za kuajirika na kuweza kukuza zile stadi zake pindi anapoendelea.
Stadi za maisha kwa watoto wetu zinawasaidia kuwa kujitambua, kuwa jasiri na kupambana na changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo katika mazingira wanamotoka.
Mshukuru Mungu nimeweza kujua nini natakiwa nifanye, wapi natakiwa niende, nini natakiwa nifanye kwa wakati gani. Namshukuru sana Mungu.
Kwa elimu ambayo niliyoipata pia nashukuru, lakini pia itafika mahala husika, kwa sababu sisi ndio wajumbe wakuu.
Naenda kuwafundisha wazazi wenzangu ambao hawajaweza kushiriki. Nitaenda kuwaelimisha juu ya hili jambo, elimu tuliyoipata juu ya stadi za kazi.
Shirika hili lilianzishwa mwaka 1999 na kikundi cha Watanzania 15 na kusajiliwa mwaka 2003. OCODE inalenga kusaidia na kuwezesha jamii kutambua elimu ya msingi ya ubora kwa watoto wa shule za awali na msingi, kuboresha maisha ya jamii na uwezeshaji wa vijana.